Babe, please, please, babe, aki nakuomba. No yaanza babe, aki. Eh? Aki babe, aki tafadhali tu chikase aki babe. Babe, chikase tu kidogo tu kidogo babe aki. Ah. Aki babe, sasa unanipatia stress zaidi aki. Au chakula hapa siku 3 sasa. Ni nini sichakufanyia? Matunda nimekuletea, hata ukaitisha mandisi kutoka kwa poma yenyu imefika leo asubuhi babe. Chikase tu upate nguvu, hata uwezi kuongea, hata sauti hauna cho ukuli. Chikase tu babe aki. Surely babe, unataka nini? Eh? Unataka nini?
Panda kitanda.
Hmm?
Panda.
Ah, babe, hata una nguvu, ache sasa.
Panda kitanda.
Ah, babe.
Panda.
Babe, hauna nguvu haki surely.
Panda kitanda.
Pole pole babe, utaumia haki.
Panda kitanda.
Please.
Panda.
Nimekuandalia mapochopocho sile unapenda.
Mm. Babe.
Eh?
My favorite leo.
Yes, yes.
Ah, asante babe.
Karibu. Karibu sana.
Ayaya.
Ah, matumbo, ulimi, mboka.
Mm. Mm.
Ah, babe, pole, ombea chakula.
Ehe. Ehe. Eh, asante Papa kwa ajili ya chakula kama hiki. Saidia pia wale hawana wahurumie. Asante, amen.
Amen, sande.
Amen. Asante. Iga.
Unafanya nini?
Sinataka kushiriki.
Kwa nini?
Pepsi ni chakula mpaka tumeombea.
Eh, tumeombea. Lakini niambie, Magi ni nani?
Ha?
Magi ni nani? Mimi sio mjinga.
Surely Pepe sema.
Niliingia kwa simu yako. Nikaona vile mnatumiana ma message hapo. Ukamwambia, "Aki oye, please please, nitumie hata kama ni few ones." Na akatuma na nikaona opened. Makini nani? Nikaendelea kusoma, kurudi huko juu, ukamwambia, "Hey, nitumie nilale nikinusanga." Naye akasema nitakuletea kesho. Ni nini hiyo unanusanga? Ashai kupea kitu unuse? Mimi sio mjinga. Hii ni size yangu. Nataka uniambie hii ni size yangu hii. Maki alikutumia hii ulale ukinusanga, si ndio? Eh? Haina shida. Si ukule. Kula. Kula papa. Kakule kwa Maki. Mm. Send few ones. Mm. Mi nitoke hapa na kuacha kwa nyumba, naenda kukutafutia huko nje siku mzima, nikuletee, nikulipie rent ukule, lakini huko huko kwa Maki, si ndio? Kakule few ones. Huh?
Ndio nasema hatuwezi ongea. It is the wrong time kuintroduce mambo kama hii. Sasa ni masaa ya chakula. I can explain.
Mm-hmm. Akipe pole yake kwani si toast. Kula papa, kakule kwa Maki. Ah, ango, wacha nikuuzie avocado na bei mzuri kabisa.
Mimi niko na miti mingi sana ya avocado home.
Oh, anti sasa.
Mimi ni andi yako.
Eh, hata sina ubaya.
Niko na puana, umesikia?
Ni vile nimeona tu una struggle pale na kuuza avocado zako. Nika decide ni kama nikusaidie.
Oh, pole sana customer. Wacha fanya hivi.
Mm.
Chukua hizi zote na 50 bob.
Hapana.
Niende nyumbani, nimechoka na hii kazi. Kutoka asubuhi mpaka saa hii niko tu hapa, hakuna kitu nimeuza.
No, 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 mimi sitaki kununua. Nataka kukupatia a better option. Usione mimi ni Gen Z hapo ufikiria kwaga nimerelax. Mupiga hustle.
Mbona upike asshole? Amekukosea, amekufanyia nini? Aki macheni sina violence.
As in mimi hujituma kwa life. So nilikuwa nauzanga fruits tu hivi kama wewe. Until nikalearn kuhusu Tupande. Wakuja wakaniambia watanitafutia soko ya vitu zangu.
Sipasi tuwapelekee hizi waniusie.
Hapana, haiwaki hivyo. First of all, naona wewe ni mdemu young sana. Tupande wako na offer ya youth. Ukikuwa age between 18 to 35 years old, alafu uende ubuy fruit seedlings kutoka kwao, zikisha mature wanazibuy kutoka kwako, wewe una relax, hauta need kustruggle vile nimeona ukihustle hapa.
Si unipeleke basi.
Twende.
Twende.
Kwani umekuja zingine?
Ah, zizi. Sasa nimeleta tu beshte yangu.
Karibu sana.
Sana.
Basi twendeni hivi niwaoneshe nasari.
Ayo.
Sawa.
Sawa.
Wow. Hii yote ni nasari ya Tupande.
Hii yote.
Yenyewe Tupande wanataka tupande.
Hapa tunapatia mayouth wetu free fruit seedlings of your choice.
Mimi nipatie hii ya mkado.
Avocado.
Eh, hiyo.
Lakini kwanza lazima nione ID yako, school ID ama any form of identification.
Hivi mnaniona mata sijafika 20 years.
Iko sawa.
Iko sawa.
Eh.
Hii ni for free. Silipi. Ndio nimefika tu ukanipatia seedling ya bure.
Na ukinunua 4 fruit seedlings tutakupatia na offer. Popo badala ya kununua 30 bob utapewa na 20.
No.
Makadamia badala ya kununua na 150 utapewa na 100.
Wa? Acha cha cha cha, hata nimesirika, nishikie hapa dodo. Mata, nataka unifungie hizi seedlings zote kutoka hapa kwa matunda mpaka huko ya trees. Nifungie funganya.
Eh.
Okay, namchezea tu juu hata na sina nafasi ya kupanda hizi zote. Ningekuwa ati na shamba kubwa kubwa ningebeba kila kitu. Hii ofa sio ya mchezo.
Unaona kitu kama avocado badala ya kununua na 100 utapewa na 60.
Hizi mti za avocado na buy na 60 bob. Zikisha grow zianze kutoa avocado. Sema hiyo ni 2 to 3 years, si ndio? Eh, juu unajua pia ina depend na mahali yenye uko.
Ami mahali niko mchanga ni mzuri, weta ni mzuri.
Alafu unaona ukikuwa na noma yoyote hapa Tupande, wanakuofa solution na training on cultivation, certification na mpaka harvest.
No way.
Hey.
Umekuwa wapi maisha yangu yote wewe? Where have you been all my life? Ah, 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 ah. Where have you been all my life?
Kwa hii life usiwahi give up.
Pia usisahau kuambia marafiki zako kwa sababu hii ofa inaisha hizi seedlings zikiisha.
Kwa hivyo jelewa jelewa utapata mbegu zako. Alo.
Hello.
Alo. Akinaonea watu wase huruma.
Kwa nini unaonea huruma?
Si kwa sababu wao hataangukia hii ofa. Hii ofa si ni ya watu wa 18 to 35 years.
Unaona hata hao watu wenye wako above 18 to 35 years, bora tu ametembelea nasari ya Tupande, tunampatia 43 seedlings bure.
40 three seedlings. Jamani, Mungu bariki wengine. Hey, hapana, Tupande mna ofa tu. Ah, sasa wana ofa tu. Na mtoto ulikuwa umeniambia jina yako kweli?
Mark.
Mark. Makario. Makosha. Nisaidie namba yako ya simu.
Ya nini?
Ah, njo nikuwe na kutumia picha kukuonyesha vile miti zangu zina grow.
Chukua namba ya Tupande.
Tupande wamenipatia seedlings, we nipatie tu namba. Una gatekeep mpaka namba. Sasa hii ni nini? Yaani hii samadi inaisha tu saa zile niko karibu kumaliza. Hey, Maridadi na wenzako mnaweza kunisaidia yako samadi? Akieteni tu acha please. Ndio hiyo. Asante sana Maridadi. La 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 la. Acha cha cha. Moto pato hii. We walk, we walk, Jesus will lead us at home. Ah, pia nyinyi muko nayo?
Kwani nitakosaje? Hii ni 20 bob tu.
Pala. Na sasa mbona tuchifiche?
Hii ni special.
Enyewe mwana haka ni ka special. Cheers. Pala. Nimeshindwa, mbona hii boma imenyamaza? Kitu unasikia tu ni ng'ombe ikitafuna manyasi. Kwara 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 kwara. Nyinyi kumbe nyinyi wote mmejificha huku ndani. Ah, enyewe ni ka special. Hakuna lunch leo.
Good morning, all.
Good morning, madam.
Did you not get the message that you're supposed to come to this interview wearing white? This job entails cleanliness, hence the choice of color. Did you not read this? Dress code white.
Halo. Hey.
Okay, thank you all for coming. I will not waste your time. Let's start from here. Tell us your name and your work experience.
Inze bananga.
Wa.
Excuse, madam.
Yes?
If not ready, it's me talk.
Go ahead.
Thank you very much for the opportunity. Everyone, so is my name is Awinja Nyamwalo Amafweteri, and me is 18 years old and above. Work experience number one. Madam, me is work for Msungu. You is no Msungu? Yeah, najua mjai kuona msungu, mnawaonanga tu kwa TV. Oh, that msungu, madam, is good man. He pay me good money. But me, I kick bucket for that job. Me is resign. You ask why?
I'm the one asking questions here.
I'm the one telling story here, madam.
Okay, why?
In that musungu house, no ugali. Imagine every day is eat pizza, pizza, pizza. Kila siku tunakula kahawa na hii kitu ya kuteka panya. What is called hii kitu ya kutekea panya. Nyie hamwezi jua.
Cheese.
Cheese, madam. So me is leave that job. I tell that msungu, this is been real. The way you is see me, me is on demand. Niko na evidence kwa karatasi. Oh, please, Awinja, come back to work. Me is pay you 100,000 every month. Just imagine. But me is refused. You know why, madam? Me, I know my worth. No ugali, no work.
Wow. It's the confidence for me. So, what makes your work stand out?
Madam, it's because I use Ariel detergent. And they don't. You is say dress code white, not white with a touch of stains. Angalia, madam. Shika, hii ni Ariel detergent. Itakusaidia kuondoa hizi matowatowa zote na kuitumia ni rahisi, madam. Chukua karaya yako iko na maji, wekamo Ariel. Ukifanya poko poko poko, soak nguo yako. Ukisha soak, kama uko na muda unaweza kuiwacha usiku mzima, itatoa hizi stains zote na utakaa mtu wa kupendeza kama mimi. Na unajua, madam, me is tell people that Ariel detergent inafanya house managers wanakuwa na soft life. You ask why? Kwa sababu it is gentle on hands na pia inatoa uchafu haraka, kumaanisha hautashinda hapo ume.
Madam Awinja, you look like someone who's very self-aware. From the way you talk, from the way you carry yourself, Madam Awinja, you are hired.
Huh?
You get a job.
No, madam, stop.
The rest of you, I'll give you a second chance. But after you have gone through a training concerning cleanliness with Awinja.
Madam, what did I deserve to do this? Yeah, vile mumesikia, madam. Who is the boss now? Haya, hamutasema. Who is the boss now?
Madam Awinja.
I thought so.